Mimi naitwa Mwalimu Philip Augustino Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe, mkoa wa Songwe. Mimi kama mwakilishi wa wananchi natoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania na hasa jimbo langu la Songwe. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 kuna jambo muhimu kubwa la kitaifa, siku ya kuhesabiwa, yaani sensa. Na wasii, natoa wito kwa wananchi wote, wananchi wa jimbo la Songwe, siku hiyo ni siku ya kuhesabiwa. Kwa nini tunahesabiwa? Tunahesabiwa ili serikali iweze kupanga majukumu yake, serikali iweze kupanga bajeti vizuri. Kuna walemavu, kuna watoto, kuna wazee, kuna akina mama, jinsia mbalimbali. Tukishahesabiwa inatupa fursa nyingi kama sisi wabunge kupanga bajeti ama serikali kwa ujumla, ili tuweze kupata yale mahitaji ya binadamu ya muhimu: afya, elimu, maji, barabara na kadhalika. Lakini vile vile tunaangalia hata mambo mengine ya mapungufu ya mahitaji ya binadamu. Baada ya kuhesabiwa, serikali inaweza kaona namna gani tuweze kupeleka hiki kwa wakati fulani, tuweze kupeleka mahitaji ya watoto kiasi fulani. Na baada ya bajeti kama hizo inatupa wingi wa kujua namna ya kuhudumia wananchi wetu. Wito kwa wananchi wote hasa wa jimbo la Songwe, siku hiyo ni siku ya kuhesabia. Mimi kama mwakilishi wao nitakuwa naiomba serikali fedha kadiri ya mahitaji ya aina ya watu. Kwa mfano, unaweza ukaenda kata ya Gua ukakuta kuna idadi ya watoto wengi kuliko wazee. Unaweza ukaenda kata ya Udinde ukakuta kuna walemavu wengi kuliko Mkwajuni. Unaweza ukaenda Mkwajuni ukakuta kuna vijana wengi kuliko kata ya Kanga. Kwa hiyo umuhimu wa kuhesabiwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nawaomba siku hiyo wajitokeze kwa wingi waje kuhesabiwa, ili na mimi kama mbunge niweze kuomba serikali kwa ajili ya kuwapatia mahitaji yao.